Tazama Swabirina TV, nuru katika imani.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين القائل اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وشاهدنا وذكرنا وأنثانا وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم لقائه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumhimidi na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo anaendelea kutuneemesha, na kubwa katika hizo ni huu uhai na hii afya. Ndugu zangu, ukikaa ukajitafakari utajigundua kuwa una mapungufu mengi na una kasoro nyingi zinazoamsha hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwako. Lakini pamoja na hayo uliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu amekupa uhai na afya njema. Hawakuwa wenzetu ambao wanapigania maisha yao, wanapumua kwa kupitia mashine na wanapigania maisha yao, wanakula kupitia matundu yao. Yani kwa maana chakula kinapitishwa kupitia nini? Mipira, ndo mtu anakula. Haimaanishi kuwa wao wamemkosea sana Mwenyezi Mungu kuliko mimi na wewe, bali pengine wao wana mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu kuliko hata mimi na wewe, ambao tukisimama tukionekana mbele ya macho ya watu tunaonekana ni watu wa maana sana, lakini uhalisia ambao Mwenyezi Mungu anaujua hauko hivyo. Tumekusanyika katika tukio na kikazi kitukufu, kikazi ambacho ndiyo lengo la malaika. Mtume Muhammad amesema inna lillahi malaikatan sayyahin, na katika riwaya inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuq, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anao malaika wanaozunguka katika hii dunia, yaltamisuna, wanatafuta nini? Maeneo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatajwa. Wakiyaona wanaitana, tanadau, wanawaita wenzao, njoeni, halumu ila hajatikum, njoeni ambalo mnalitafuta liko Kawe, Masjidi Shamsia, njoeni lipo. Wanakusanyika wale malaika, fayahufunahum biajnihatihim ila samai dunya, wanatufunika na mbawa zao mpaka katika wingu wa dunia. Hivi sasa mimi na wewe tupo katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, tumezingirwa na mbawa za malaika katika Masjid Shamsia, na tunatakiwa tukiwa katika vikazi kama hivi tusiwe na haraka. Mtume Muhammad ametuambia idha marartum bi riyadil janna farta'u, Mkipita katika vikazi vya pepo, katika viwanja vya pepo, irta'u, msiwe na haraka. Kwa sisi katika hili tukio chini ya mratibu organizer Sheikh wetu Alhaji Mwintanga, tupo katika raudha min riyadhi aljanna. Ndugu zangu, hapa tumekusanyika. Huu mkusanyiko wetu unaashiria imani tuliokuwa nayo, na hasa aliorganize tukio hili ndugu jamaa, watoto. Kufanyika kwa tukio hili ni ishara ya imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifia wanaofanya kazi hii, wanaokusanya watu kwa ajili ya wenzao waliotangulia mbele ya haki. Anawasifia walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hii ndio sifa ya muumini. Muumini asiyekaa kwa ajili ya wenzake haingii katika aya hii, haingii, kwa sababu sifa ya wanaoingia katika aya hii, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na ndugu zetu ambao wametangulia katika iman, wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu. Pia katika jumla ya vitu vinavyoashiria mtu roho yake sio nzuri, kutofanya mambo kama haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina, kwa wenzetu ambao wametangulia katika imani. Kwa hiyo mtu asiyefanya mambo haya roho yake kidogo ina nini? Ina shida, kwa mujibu wa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa yamefanyika mambo mengi sana. Tumeanza na kusoma Qur'an, wa fadlu kalami llahi ala ghairihi min alkalam ka fadli llahi ala khalqihi, ubora wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukilinganisha na maneno mengine na vitu vingine, ubora wake ni sawasawa na ubora wa Mungu mwenyewe kwa waja wake. Ubora mdogo. Tumeanza na Qur'an, tumeingia katika dhikri la ilaha illa Allah, na la ilaha illa Allah ndio sababu ya dunia kuendelea kuwepo. Siku la ilaha illa Allah duniani haipo na dunia yenyewe haipo, kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema lan taquma saa hatta la yuqala fil ardi Allah Allah Allah, hakitosimama kiyama mpaka ardhini iache kutamkwa Allah Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Ikiacha tu kutamkwa basi na dunia yenyewe hakuna. Huyu ndo Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ukiacha hivyo, ametakiwa rehma sayyidul khalq ashraful anam habibuna Muhammadun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na swala moja tu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaweza ikakusababisha wewe uingie peponi, swala moja tu. Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah, wallahi huyu nikianza kuelezea historia yake hapa simmalizi. Niseme tukio lilotokea kati yake na yule mama ambaye alifiwa na binti yake. Huyu mama alienda kwa Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah, akamwambia tuwufiyat bunayati, binti yangu amefariki, na ningependa kumuona binti yangu katika njozi, nimuone yupo katika hali gani hakikatan. Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah akamwambia usipate tabu, swali rakaa nne, katika kila rakaa usiache kusoma suratul Fatiha na sura inayofuata katika hizi rakaa nne sihitaji, ili watu wakae darasani. Rakaa ngapi? Nne. Rakaa ya kwanza soma suratul Fatiha na sura nyingine sihitaji. Baada ya hapo, faakthiri mina salati ala alhabibi Muhammadin, kithirisha kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta tanami, mpaka ulale usingizi ukuchukue. Kithirisha. Na ukiona umemaliza unakithirisha, lala ubavu, usilale chali, lala ubavu, endelea kumtakia rehma Mtume Muhammad.
Salawatullahi wasalamuhu alayhi, mpaka usingizi ukuchukue, utamuona binti yako yupo katika hali gani. Yule mwanamama akatoka akaenda baada ya salati la isha akaswali zile rakaa nne. Baada ya rakaa nne akasema isiwe tabu, nilale kabisa ubavu, nimtakie rehma nani? Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kamtakia rehma Mtume mpaka usingizi ukamchukua. Kulala anamuona binti yake yupo katika moto wa Jahannam, musalsala bisalasil min nar, amefungwa minyororo ya motoni, anahangaika binti yake. Kutokana na fadhaa ya njozi mbaya, akashtuka akasema nitaenda kesho kumwelezea Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah. Asubuhi ilipofika akaenda kwa Sayyidina Al-Hasan, akamwambia maelekezo ulionipa nimeyafanya na nimemuona binti yangu, lakini yupo katika hali mbaya, naomba nielekeze nitamnusuru vipi binti yangu. Sayyidina Al-Hasan Al-Basri akamwambia usipate tabu, wewe endelea kumtakia rehma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, watasaddaqi anha, na mtolee sadaka binti yako. Sallallahu alaihi Muhammad. Yule mama siku ile ile akaendelea kumtakia rehma Mtume na akamtolea sadaka mwanaye. Sasa siku ile ile hakuotwa yule binti yake na yeye aliyemuota ni yeye mwenyewe Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah. Aliota fakaannahu fi rawda min riyadil janna, aliota Sayyidina Al-Hasan Al-Basri kana kwamba yupo katika viwanja vya pepo. Akamuona yule binti amekaa katika kitanda ambacho ni cha dhahabu, amekaa pale ana furaha, jamila, nzuri, anameremeta. Yule binti akamwambia Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, unanikumbuka? Mimi ndiyo yule binti ambaye mama yangu alikuja kukushtakia kuwa nipo katika hali mbaya, ukamwelekeza mtakie rehma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sayyidina Al-Hasan akamwambia, mbona mama yako amenielezea upo katika hali mbaya sana, lakini leo nakuona anti fi rawda min riyadhil janna, upo katika viwanja vya pepo. Yule binti akamwambia, marra bina rajulun salihun, alipita katika makaburi yetu mtu mmoja mwema. Fasalla ala nabii sallallahu alayhi wasallam marratan wahida, akamtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam mara moja. Wa kunna 70,000 nafsi, tulikuwa takriban watu zaidi ya 70 na kitu. Faghafara Allahu lana, Mwenyezi Mungu akatusamehe na akatubadilisha, akatutoa kwenye moto akatuingiza katika pepo. Sallu ala al-Habib Muhammad. Salatan wahida, swala moja tu ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tumehangaika hapa na salatu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Mbele ala samai sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam wal jundu hina ghaza Muhammad minhum malaikatun tasawwa.
Sallallahu alayhi. Saleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala samai sama Muhammad. Jibrilu qala lahu, Jibril kamwambia Mtume, huko mimi siendi, makamu yako hayo. Nenda wewe Mtume Muhammad. Wewe ukienda unavuka, mimi nikienda ihtaraktu, naungua. Tukiyasoma maneno haya ya Sayyiduna Al-Barzanji tuelewe, ala samai sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam. Hiyo sio nafasi yetu Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tumekusanyika hapa kumwombea dua shekhe wetu, mlezi wetu Al-Habib Shekhe Mintanga. Mwenyezi Mungu alifanya kaburi lake kuwa ni rawda min riyadil janna, na alinawirishe kaburi lake na amkutanishe na Al-Habibi Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa kuwa sote ni mashuhuda Kuwa mzee wetu, shekhe wetu alikuwa ni mpenzi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na sisi tuliohudhuria hapa sote Mwenyezi Mungu ametusamehe madhambi yetu sote. Ushahidi ni Mtume Muhammad. Malaika wanamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna mtu kaenda katika Masjid Shamsia khataun, ana makosa mengi ya Rab, na yeye anaingia katika msamaha. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hum qaumun la yashqa fihim jalisuhum, wanaokaa kunitaja, kusoma Qur'ani, kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayekaa nao hata kama ana makosa na yeye anasamehewa. Tunataka nini tena? Yaani wewe ukisikia kuna haulia na haulia leo, ningeomba tusiondoke bila kutajiwa mahasin ya shekhe tulomkusanyikia. Na hili ndio lengo la nini? La haulia. Haulia ni dhikrul mahasin, udhkuru mahasina mautakum, tajeni mazuri ya maiti wenu, wakufu am masawi, telezi telezi zile achaneni nazo, tajeni mazuri tu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie mwisho mwema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala wasamehe wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Ambaye ana riziki ngumu Mwenyezi Mungu aifanye iwe nyepesi kwa jaha na baraka ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alikuwa Dr. Sheikh Othman Singa, nadhani ametusisimua, ametupa tunasema nyundo nzito kabisa, zimekuja zimepiga katika nyoyo zetu, lakini kwa wema, maana yake tumefaidika. Si kwamba zilipiga nyundo katika nyoyo zetu kuzisambaratisha, kuumia, hapana. Na imani tumefaidika kwa sababu kama nilivyotanguliza mwanzo kwamba walau msasa umepita katika nyoyo zetu tumewaidhika. Allah ambariki yeye, amzidishie maarifa aliyonayo, ilmu yake iwe ni manufaa kwake, lakini kwa wale wenye kumzunguka mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuhitimisha umri wake, tena auhitimishe kwa wema. Na sisi tulioyasikia basi iwe ni sababu na chachu ya kumea katika nyoyo zetu, na tuweze kuyafanyia kazi ili tupate manufaa katika dunia yetu na kesho akhira. Allah atukirimu katika hili.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.